Yo, mambo ni vipi, mambo ni aje? Karibu tena kwa mara nyingine, naitwa Mr. Baro. Thank you for black man underscore the world wide one, that's my name. Bana, in front of camera si mwingine, nipo na Juma, moja ya kati ya mabodyguard ama ma king video wa hapa kwetu nyumbani. Nadhani sasa hivi huwezi ukafanya sherehe yoyote hapa bila kumuita yeye. Kwa wale ambao wanaleta vurugu, basi yeye ndio kiboko yao. Mimi nikaona sio mbaya, nipige naye story tujue nini nini na kipi ni kipi, safari yake ilianza vipi mpaka kufika hapa alipo. Oya bro, inakuwaje?
Safi ndugu yangu, uko sawa?
Mzima?
Mzima kabisa.
Nyama mwingi eh?
Nyama sana. Shida tu bwana naye imefika, mambo yako sawa.
Mambo yako sawa?
Ya, pochi zimekauka. Mwangalie, eh?
Zimetoka vipi sasa?
Pesa hakuna. Mwangalie mtusikilie huruma eh. Tarehe 31.
Wanani sasa wasikilie huruma?
Wadhamini wetu waangalie, au kila mtu yoyote ule mwenye huruma yaangalie, aulize Juma tuma namba zako za M-Pesa na majina nikutumia hata dala 5 na waomba.
Vipi kwa wale ambao pengine nao walikuwa kutegemea wewe uwatumie?
Mshafeli.
Ushafeli.
Mmeulamba.
Oje sasa vipi wewe utegemee watu wengine wakutumie wakati wewe wa kwako ambao wanakutegemea wameulamba?
Sasa mimi hali sio shwari. Mambo yamebana.
Vipi sasa?
Si ndio hakuna pesa, michongo imekauka.
Kauka.
Yeah.
Lakini wakati huu wa sikukuu ndo huwa kuna masherehe kibao. Vipi unasemaje mchongo imekauka wakati ndo wakati wa masherehe?
Ya, tutaangalizia leo, kesho na kuendelea pia. Yeah.
Okay. Labda safari ya Juma kujikuta ni mnyenyua vyuma mpaka kutengeneza mwili ambao unao hivi sasa ilianza vipi mpaka kufika hapo?
Si unajua ili kwanza uingie kwenye kitu fulani lazima kuwe mtu ule ambaye amekuvutia kufanya hicho kitu. Ya, nasemaga ili kila kitu aliyonibeba huko ni mwalimu wangu, popote ulipo bro, nakusalimia. Kwa sasa yupo Atalanta, ni True Boy. Ya, tulikutaniaga ilikuwa kanisani, naambia njoo fika pale nyumbani upige mazoezi. Ya, lakini nilikuwa navutiwa na mwili tu, nikaona na mimi naweza nikafanya hivi na mimi nikawa sawa. Ya, alafu na yeye akanikaribisha popote ulipo. Hai.
Labda mwanzoni ilikuwa vipi, ni changamoto ipi ambayo ulikutana nayo wakati ulipoanza kunyanyua chuma cha kwanza kabisa kwa True Boy?
Ya, cha kwanza ilikuwa ni kufukuzwa kwanza. Kwa sababu alikuwa ananiambia hapana, wewe muda wako bado. Unakuta napenda sana. Ila asubuhi asubuhi nishafika, wengine hawajafika, ananiambia hapana. Muda wa wanafunzi bado, toka kwanza. Wale wanaojua wale wa master wanapiga, alafu mimi nakuja kupiga baadaye. Lakini pia kipindi wanaanza sasa kunifundisha sasa, ndo wanaanza kuniambia hapana, usiwe unapiga hivyo, maumivu sana. Lakini pia unaumia, lakini wanaambia kesho tena tukuone hapa. Yaani unachoka ya ajabu, unaumwa nini, ya hivyo vyote nishawahi kupitia.
Labda maumivu yaishi ndani ya mwili wakati unapoanza, unaweza ukachukua muda wa wiki ngapi ama siku ngapi ama miezi mingapi ama miaka mingapi?
Ya, gym inakuwaga hivi. Ina maana ukipiga mara ya kwanza utaumia sana, swaswa hii sehemu. Kwa mfano kama uko unapiga huu mkono wa mbele biceps. Ya, hapo unaumia hadi kunani kunyanyua, sijui kikombe unataka kunywa kitu inashindikana. Au ukienda bafuni pale sijui ujipitishe sijui wavu, hapana hutoweza. Lakini sasa inakuwaga sasa na kuomba usiache sasa. Kesho tena uende uumie. Gisu kadri unavyoendelea ndio kisi maumivu yanaenda yanapungua pungua. Ya, ndio hivyo inafanyaga kama wiki, wiki mbili. Ya, kulingana sasa na mwili wa mtu.
Mtu umeshakaa fresh, maumivu hakuna tena.
Ya. Ndio.
Labda katika safari yako ya kunyanyua vyuma, kuna mtu yoyote yule katika familia ambaye alikupiga vita kiasi kwamba ulitamani uache?
Ndio mama yangu.
Kwa nini?
Mama yangu, si unajua wazazi wetu wao wanakuwa na ndoto akizaa mtoto labda anapendelea gisa alivyo yeye mama au baba na mtoto awe vile. Mama yangu ni mtu wa maombi maombi. Ya, labda alikuwa anapendelea na mimi siku moja niwe mchungaji. Ya, lakini kaona huyu mtoto wangu kwenye uko naelekea huyu anaenda kwa muuni, kwa sababu wazazi ambao walizaliwa hii miaka ya 70 sijui 60 huko, ya wanapendaga sisi wote twende kanisani. Akiona mtu yuko ananyanyua vyuma hivi, kwa sababu ni vitu ambavyo hajazoea kwanza, anaona ni uuni huyo, ni mvuta bangi huyo, kwa sababu ashawahi kunihusisha, oh ni mvuta bangi, na mimi sijawahi kuvuta bangi. Oh sijui nakuaga nalewa, sijui kama ushawahi kuniona niko nalewa. Unasikia? Kwa ndio hivyo, lakini alifeli sasa, alikataza we hadi akachoka, kwani hata nibeba wapi?
Kwa hiyo mahusiano yako hivi sasa na mama yako yapoje, licha ya ukataza na kutaka wewe uwe mtu wa dini hasa, yapoje kwako?
Akaachilia hivyo hivyo.
Kipindi cha nyuma yalikuwa yapo sawa kwa sababu ndo hivyo ya, lakini kwa sasa nahisi tunaelewana. Ya, unajua mwanzo mwanzo unakuwaga mgumu kuelewesha kitu mtu. Sasa alikuwa ananiuliza kwani wewe unapiga gym kwa malengo gani kwanza? Si utakuja kuwa sijui mwizi sijui nini au mgomvi sana. Lakini Juma hakuagi anagombana. Sidhani kama hata kwenye kijiji nishawahi kugombana na mtu. Ya, lakini vinaifanya tu kwa sababu ni vitu ambavyo navipenda. Lakini pia baada ya kuona pale tu wengine wanaendaga kufanya kazi, sijui wewe unakalia tu hivyo vyuma, ndo ilikuja sasa akilini sasa naonyesha kama hii gym mbona inaweza ikawa kazi na ikashinda sijui watu wengine ambao wanafanya kazi zingine. Kwa mfano kwa sasa tukiangalia sijui walimu sijui wako ku 80,000 kumwezi, lakini kwa hii gym yangu kumwezi naingizaga zaidi ya 80,000. Ya, ndo hivyo. Kwa hiyo sasa nikataka sasa nidhihirishe watu, nionyeshe watu kwamba hii gym inaweza ina manufaa tofauti na manufaa ambayo inayo, lakini pia inaweza ikaingiza nini, ikaingiza pesa. Ina maana manufaa yanakuja mara mbili, ndio hivyo.
Labda uliwaza vipi kugeuza mwili wako ili uweze kuanza kupata pesa kama unavyoongea kuwa kwa mwezi unaweza kupata zaidi ya 80,000 ambayo mwalimu anayopata? Pia ulianza vipi kufikiria kuwa da haya mazoezi naweza nikafanya kuwa fursa?
Unajua kwenye ulimwengu huwa tunajifunza kwa wale waliotutangulia hapo mbele. Ya, na stori za wale waliotutangulia zinakuwaga ni fundisho tosha kwetu sisi. Ya, watu ambao wanakuwaga nafuatilia sana, si unajua kipindi cha nyuma tulikuwa tunapenda sana kuangalia ma movie, tukapenda watu kama wakina Arnold Schwarzenegger, wakina Dolph Lundgren, na wote walipitia hayo maisha. Dolph Lundgren ni mtu ambaye alianzaga akiwa bodyguard wa msanii fulani wa kike na msahau jina, Mwingereza. Alafu baadaye wakapendana. Lakini baadaye akaona pana nisibaki huku, akaingia kwenye sanaa, akapendwa. Alafu akaanza kutengeneza pesa. Na huku sasa kwa sababu ulimwengu wa sasa wanaitaga ni kama one village, ina maana kitu ambacho kinatokea kule sijui Marekani sijui kule mbali, wa humu kambini sasa atakiona kupitia sijui social media. Kwa sasa tukaona hapana, na sisi hapa kwetu vinaweza tukatumia hiyo fursa na sisi. Mwanzoni mwanzoni ndio maana watu walikuwa waelewi. Au kifanya hivi, sasa pa vile mbona anajishusha sana? Lakini hivi sasa anafurahi sana, wasanii washaanza kuelewa, watu wote wenye wako kwenye sanaa washaanza kuelewa, na ni kitu ambacho nashukuru sana.
Labda licha ya mama yako kutofautiana, nirudi tena nyuma, kuna mwingine hapo hapo katika familia ama katika marafiki ama katika watu wako wa karibu waliowahi kukushawishi ama kukushauri uachane na hii kazi?
Ya, wapo wengi tu. Ya, oh, twende kanisani. Hapana, mimi sikuwagi mtu wa kanisa. Sikuwagi mtu wa kanisa. Ni
Kwa nini hauamini katika kanisa?
Kanisa naonaga kwa mfano kama vile tunaona humu kambini kwetu tuna vikundi vingi. Sijui kuna vikundi ambavyo vya kukutana, wana enjoy. Naonaga na kanisa ni vile vile tu. Unasikia?
Ni kama kikundi cha watu ambao wamejikusanya.
Ni kikundi cha watu wamejikusanya, wana siku yao ya kukutana, wafanye mambo yao. Lakini ukiingia kiundani zaidi, eti oh, sijui sasa naulizaga sasa lengo la kwenda kanisani ni nini? Oh, kuna Mungu ambayo ndo aliyetupa haya maisha. Unasikia kuna Mungu ambayo tukifa hapa baada ya maisha atatupatia mbingu. Sasa ndo nawauliza hawa wazungu hawa ambao walileta hiki kitabu, kwa sababu ni kitabu ambacho kiletwa na wazungu. Hawa wazungu ambao walileta hiki kitabu, hawa ndo wanatufanya sisi tuuane. Hivi kweli mtu anayekupenda anaweza akafanya akasababisha nyinyi muuane?
No.
No. Sasa huyo mtu anaweza akakuletea kitabu ambacho kitakufanya uishi maisha ya raha?
Yes.
Hapana. Unasikia? Alafu kingine kuna mbona Biblia iko wazi vile? Yeah.
Tufunulie basi.
Ipo wazi. Biblia kwenye mifano yake. Unasikia huo Mungu sijui ambaye ana uwezo zaidi. Ukiangalia mifano ambayo anatoa, huyo Mungu aliwezesha watu, sijui ni Daniel, eh?
I don't know.
Eti walimtupa kwenye nani, kwenye nyumba sijui ya masimba, akatoka kule akiwa mzima. Wewe, kwa akili yako kabisa, wachukue mtu wamtupe kwenye
Shimo la simba.
Alafu atoke yeye ni mzima. Wewe hiyo akili yako wewe unaona inatumika vizuri? Alafu sehemu nyingine sijui nani ambaye alitupwa kwenye, kuna mfalme fulani ni Nebukadnezar, eh?
Ya, eti alikuwa anataka watu sijui wamwabudu. Alafu kuna vijana watatu ambao walimpenda sana Mungu. Wakasema hapana, sisi hatutomwabudu mtu yoyote huyu. Eti wakawachukua wakawatupia kwenye moto. Eti alafu kule eti wakakutana na malaika. Lakini sio hizo ni picha za kindi.
Kwa hiyo ni picha zile.
Zile ina maana ukiwa ni mtu ambaye akili yako inafanya kazi vizuri, utaelewa tu ule ni uongo.
Ni uongo.
Kweli hivi. Shida Biblia inakujaga kwenye kitu fulani, inajenga kwanza uoga kwenye mtu. Hapana, usifikirie huko. Kwa sababu ukifikiria huko kuna kiumbe ambayo kiko juu kinakaa kule na mabodyguard, kwa sababu kwenye Biblia inasema huo Mungu ana mabodyguard wane kule.
Ana bodyguard Mungu.
Ni kweli, soma vizuri utaona. Ana viumbe vine.
Okay.
Yeye amekaa katikati, ana mabodyguard. Unasikia? Ambao tu ukimsema tu atakuua.
Kwa hiyo
Ndio maana sasa watu hata ukianza kubishana hivi, hapana wewe Mungu atakuua wewe. Sasa huo Mungu wenu ni muuaji. Unasikia?
mabodyguard ndio wanafanya kazi.
Hapana, sio wenyewe ndio wanafanya kazi, yeye Mungu ana mabodyguard kule. Ukisoma vizuri utaona. Kwa hiyo sasa Biblia kuna vitu vingi ambao mtu akisoma vizuri na ukifikiria utaona tu ni uongo. Kweli hivi.
Kwa hiyo ndio maana hautaki kujiunga katika vikundi hivyo ambavyo
Unaweza ukaenda kwa sababu kuna siku ambao labda utapata tatizo na wale wale wa kanisa ndo watakuja, lakini kuamini eti sijui baada ya maisha tutaenda mbinguni, achana navyo. Kuna kingine tena pale unakuta kwa mfano kwenye mahusiano pale wanasema si Mungu ana mtoto wake pekee mmoja.
ndio
Sasa mimi ndo naulizaga watu, ule mtoto alipatikanaje? Eti sijui Maria sijui alikuwa anaenda wapi akakutana na malaika eti akamwambia tu utabeba mimba. Si ndio hivyo? Sasa mimi ndo naulizaga, ile mimba ni ya nani?
ile mimba si ni ya Mungu.
Ni ya Mungu eh? Kwa nini Mungu ndo alimbebesha mimba Maria?
Hii
Sasa kwa nini kama Mungu alimbebesha mimba Maria, kwa nini majukumu alimpatia Yusufu?
unajua nini? Mimi sitaki tuongelee sana huko kwa kuwa mimi sio mtu wa mambo hayo.
Sawa, manake sasa ni hii. Kama leo vijana wanabebeshana mamimba, alafu wanazikataa majukumu wanapewa watu wengine. Ina maana huyo Mungu ndo kaanzisha hicho kitu.
Kweli eh?
Sio kweli. Sasa unauliza.
Hebu nifunulie vizuri kwanza. Unasemaje?
Ina maana kama leo vijana wanabebesha mamimba majukumu wanapatia watu wengine, huyo Mungu wa Biblia ndo alianzisha hicho kitu.
Kivipi sasa?
Kivipi sasa wewe ulisema mimba ilikuwa ya Mungu?
Bana, mimi natamani tuachane na hayo masuala ya dini. Okay.
Unaogopa na wewe Mungu asikuue.
Unajua nini? Uwepo wa Mwenyezi Mungu bado upo juu yangu. Wamesema kuwa wanaoenda kanisani ni kundi fulani wamejikusanya kusanya tu mtaani.
Ili wafanye mambo yao.
Yes. Okay. Labda safari yako sasa ya kwanza onekana kwenye music ilianza vipi na nani ambaye aliyekushawishi hasa, oya Juma, unaweza ukakava hii nafasi ukaonekana hapa na ukaendelea kufanya hii kazi?
Ya, mara ya kwanza kabisa mimi kuwa bodyguard sehemu ilikuwa kwenye uzinduzi wa EP ya Chato Music. Ni kundi ambalo lilikuwa linafanya vizuri hicho kipindi, wakina Kid Boy, wakina Sadi Brown. Ya, kuna EP walizindua EP sehemu pale uwanjani pale kwa Sha, katikati ya Sha na EA, ule uwanja wa pale ya. Au akasema pale na Kid Boy ndo alinitaga hicho kipindi, nikaenda nikafanya kazi nikalipo. Sasa baada ya hapo nikaona mbona hii sehemu kama vile naweza. Sasa baada ya hapo tena kwenye sasa kuonekana sasa kwenye screen, aliyeona Juma unaweza ukafanya hapa ni Tolo Pro. Ya Juma njoo hapa, kuna teke ambayo inakufaa wewe na unaweza ukafanya vizuri. Ya, kwa hiyo popote alipo na Tolo Pro, nakushukuru sana bro.
Labda ni changamoto ipi ambayo uliipata siku ya kwanza kuonekana mbele ya screen?
Ya, mbele ya screen na maisha ya kawaida ni vitu viwili tofauti. Na maana ni maigizo yani. Yani unaigiza ule uhalisia kwenye video. Unasikia na inakuwa shida sana. Maelezo mengi. Fanya hivi, unaelekezwa sana. Ya, lakini kitu kilionekana sawa na nilikuwa serious sana, na kwenye video ya kwanza ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ni Peleshika ya After All Brand. Peleshika mbona sijui kama video mnaijua, na nilifanya vizuri sana.
Nahitaji turudi nyuma kwenye ngoma ya Nyago Man. Kuna sehemu fulani ambayo huwa mara nyingi na kuona unapendelea sana kuiposti, ambapo Nyago Man amepanda juu yako, it means amepanda juu ya mgongo wako, alafu kuna sehemu nyingine ambayo inaonekana na kupiga makofi. Labda kile kitu kwako ulikichukuliaje? Maana kuna watu wengine ambao wanasema huu hapa ni uzalishaji, licha ya kufanya kazi, lakini wengine wanauita uzalilishaji. Kwako wewe ulilipokea vipi na kwako wewe ulilichukuliaje?
Ya, Muziki, filamu ni sanaa. Ya, na sanaa ni uigizaji. Ya, sidhani kama kuna uzalishaji wowote pale. Kila mtu kitu anakuwaga anakichukulia anavyotaka yeye. Lakini mimi sanaa ni sanaa tu. Ya, mle pale Nyago ananichapa makofi kama matatu, alinichapa kama mara tatu hivi. Hata kama kwenye video inaonekana ni mara moja. Hiyo mara tatu ilikuwa kwa sababu kile kitu ambacho tulikuwa tunakitaka kilikuwa bado hatujakipata, ikabidi sasa arudilie rudilie sasa mara tatu.
Mara tatu.
Sasa
Hivi hiyo mara tatu ulihisije wewe kama wewe?
Hiyo mara tatu nilichukulia kawaida, hata kama maumivu yanakuaga, lakini tuumie, lakini tupate kile kitu ambacho tunachokitaka, ule ubora wa kile kitu, uhalisia wa kile kitu. Ya, ndio maana tulikuwa tunarudilia rudilia. Juma ni mtu ambaye anakuaga na moyo. Ya, anakuaga na moyo mgumu sana. Asoswa nikiwa nafanya kitu changu, wewe mwenyewe unanijua. Ya, naona tunaweza tukawa tunacheka hivi, lakini ukinikuta pale nikiwa nafanya kazi fulani, anakuwa serious sana. Ina maana napendeleaga kile ninachokifanya kitoke kwa ubora zaidi, watu nionekane bora zaidi kwa kile kitu. Yeah.
Unadhani mafanikio ambayo Juma anayopata kuliko mabodyguard wengine yanatokana na nini hasa?
Serious kwenye kazi. Nakuwaga serious sana. Ina maana unaweza ukawa rafiki yangu hapa nje, lakini kwa kwenye kazi ina maana natekeleza kile nacho. Hakunaga vile oh sijui ni rafiki yangu, sijui ni ndugu yangu, hakuna kabisa. Nakuwaga serious na kile kitu ninachokifanya, na ni mtu ambao siogopagi. Siogopagi kabisa. Kwa sababu unakuwaga naelewa kwamba ule ubora wa nikifanya, ukinipa kazi nikifanya kwa ubora, ile inanifanya na mtu mwingine ambaye atakuwa pale atashuhudia, ataona huyu mtu amefanya kitu vizuri, na yeye akikuwa na kazi nyingine lazima tu atanitafuta mimi, kwa sababu aliona mimi nilifanya ile kazi kwa ubora. Yaani ubora wa kazi ndio unauzaga mtu. Ya, ndio hivyo.
Nadhani umekuwa kwenye sanaa kwa muda mrefu. 2025 kati ya Nyago Man, Fall Bugatti, Dikirili na wengineo, unahisi nani ambaye amefanya kazi mwaka huu wa 2025 kuliko mwingine?
Kufanya kazi kiaje?
Yaani ambaye ngoma zake ama ambaye anaonekana amefanya kazi kubwa kuliko wasanii wengine.
Hilo halina ubishi. Hilo halina ubishi. Mimi sio mdadisi sana wa mziki, lakini hilo halina ubishi. Nyago Man mwaka 2025 aliwapiku wote, kwa sababu ni msanii ambao alikuwa na ushawishi zaidi. So unaona hii sanaa inaangaliaga ushawishi. Fulani alikuwa na ushawishi, na maana ni yule mtu ambaye akifanya kitu lazima fulani kwenye mwenye yuko kule atakuwa ya kuja kuangalia fulani amefanya nini. Kwa hiyo mwaka 2025 Nyago Man aliwapiku wote, anastahili.
Sio bana.
Ndio hivyo.
Na tuzo zote ambazo alizozipokea mwaka wa 2025 alistahili.
Alistahili tofauti na moja tu.
Ipi hiyo?
Kwenye Nyarugusu Trending hapa ndo tuko tunaongelea. Ya, kuna tuzo ambayo alipewa ya Global Artist.
Okay.
Ya,
Unahisi nani ambaye angepewa ile?
Gaspar.
Gaspar.
Ya.
Kwa kipi hasa ambacho amekifanya?
Bro, Gaspar ni msanii ambao unaona watu walikuwa wanaimba Kibembe. Sasa tukaona kweli hao wanaweza. Lakini kuna msanii ambaye aliletaga
Ladha fulani hivi ya Kinigeria.
kalaza fulani hapa, ya, watu tukaona kumbe na wasanii wetu wanaweza hiki. Ya, Gaspar ndo alileta kalaza kengine sasa kakuja kuongezea pale kwenye wengine walikuwa washafikia pale. Na ni msanii ambao nyimbo zake zilifanya vizuri. Unasikia? Labda watu wanaweza kusema hapana, mbona yeye sijui hajaitwa wapi, sijui hajaitwa wapi. Hapana, kule kwenye yupo yeye meja ni kubwa zaidi, ili apate ile nafasi ya kuitwa ni vigumu zaidi. Lakini huko kwenye tupo, angekuwa yuko hapa angeitwa sehemu zote hizo ambazo tunazijua sisi, lakini kwa sababu ye yuko mbali kule ndio maana hajaitwa. Lakini ni msanii ambaye kwa huu mwaka kabisa tukichanganya wote, unasikia, yeye alikuwa anastahili hiyo tuzo
Hiyo tuzo. Kweli?
kweli kabisa.
Tuache na hilo. Kuna Dogo Zuu na kuna Stasha na kuna Joeless na kuna wengineo. Unahisi nani mwaka huu alifanya kazi vile vile kuliko wengine?
Kufanya kazi kuhusu
Yaani kufanya kazi ya mziki kuliko wengine, ambaye kazi zake zimeonekana kuliko kazi za wapinzani wake hasa.
Dogo Zuu anawazidi.
Kwa sasa hadi sasa Dogo Zuu anawazidi au wengine wawili wakingali wanachipukia. Kwa hiyo hauwezi ukachukua Dogo Zuu umlinganishe na Stasha kwa sasa, hapana. Stasha akingali chipukizi, akingana Ya, unamkosea.
Unamkosea. Right. Vipi kwa wale ambao wanaowalinganisha?
Unawalinganisha kivipi? Kwa sababu msanii anakuwa ni hivi, wanakuwa wanalinganishwa kwa vitu vitatu au vinne tofauti tofauti. Kuna msanii ile voko yake labda ina
Nzuri zaidi.
fulani hivi kuliko mwingine, lakini pia kuna ukubwa wake, ina maana social media zake ni kubwa zaidi, lakini pia kuna ushawishi, ana ushawishi zaidi kuliko mwingine, kwa sababu msanii anaweza akawa na ushawishi lakini sauti yake haivutii, lakini ana ushawishi, watu wanamfuatilia zaidi, wanampenda, unasikia. Lakini ukimlinganisha na mwingine unakuta yule mwingine ana sauti nzuri kuliko yeye. Na msanii anaweza akawa na sauti nzuri lakini ana ushawishi, akiimba watu tunachukulia kawaida, lakini kabisa ukimfuatilia vizuri ana sauti nzuri. Kwa hiyo Dogo Zuu anawazidi kwa sababu cha kwanza ashakaa kwenye hii sanaa kwa miaka mingi na anaendelea kukua tu. Unasikia? Kwa hiyo anapambana zaidi. Wengine tuliwajua mwishoni mwishoni mwa huu mwaka uliopita. Ina maana wakingali wanachipukia, wakingali na mengi ya kufanya. Lakini tu ukiwaweka sehemu moja kwa kuimba, unasikia? Kwa kuimba kabisa usikilize huyu kabisa, anajua. Ina maana Stasha katika hao watatu anakuja mbele. Alafu Dogo Zuu anafuata, alafu Joy anafuata.
Okay, labda kwenye tuzo za Trending Award kungekuwepo na kipengele cha chipukizi bora wa mwanamke, ungempatia nani kati ya wawili, kati ya Stasha na Joyless?
Stasha angechukua.
Kwa nini?
Kwa sababu Stasha alikuwa asha kipindi zinatolewa zile tuzo alikuwa ashatoa nyimbo mbili. Ya, lakini Joy ndo alikuwa anatoa nyimbo moja. Lakini ukiwaweka ambaye alikuwa ashakuwa na kalevo, Stasha alikuwa mbele ya Joy kile kipindi. Sema tu ile nyimbo, ile video ile hisia, ingekuwa eti sijui inawania video bora ambazo zilitoka hapa kambini, ingetoka mapema. Ile video ingechukua. Hisia ni video bora katika video ambazo zilitoka hiki kipindi cha
Ingepita ya nadhani iliyochukua ilikuwa ni ya Vibration High Level.
Vibration ya high level.
Una uhakika hiyo ambayo unasema inapita ile ya Vibration ya High Level?
High level ya Vibration ukiweka pamoja na hisia bro, hawezi ukavilinganisha. Ni video mbili ambazo ziko tofauti sana. Lazima hisia itaipikwa high level.
Kweli eh?
Wewe ukimtazama wako unaonaje?
By the way, Stasha alikuwepo kwenye vipengele wakati walitoa kwenye Trending Award Nyarugusu, lakini tukasikia za chini ya carpet kuwa Dikirili alimuondoa. Labda kwako wewe ambapo kwenye hii game kwa muda mrefu, unahisi alifanya vizuri au kuna sehemu ambayo alizingua Ediki?
Mimi sitokuwa niseme sana kuhusiana na Diki. Unajua kila kitu mtu anakuwa na maoni yake kuhusu kitu. Na Stasha alikuwa chini ya management ya Diki. Na manager ndo anaamua hapana, msanii wangu nataka hapa awepo na hapa asiwepo. Kwa hiyo yale ni maoni yake. Lakini pia nikisema kuna, nikimfuatilia vizuri Diki, kuna sema mbali sema hapana, kile kipindi Stasha aliwekwa kwenye kipengele ya Best Female Artist of the Year. Na maana hawezi, na kipindi Stasha ndo alikuwa na nyimbo moja kile kipindi nominees zinatoka. Na maana alikuwa na haki. Hawezi ukachukua msanii ambaye anatoa nyimbo moja ndio nyimbo yake ya kwanza, unamlinganisha na Dogo Zuu ambaye ashakuwa na miaka kwenye game. Na maana na haki ya kufanya vile. Ya pale na nipo na yeye.
Kuna watu ambao walimlaumu wakaongea sana, kumbe walikuwa waelewi.
Asa unajua kuna kwenye hii dunia hawezi ukanani watu, wataongea tu na gisi kila mtu anakuwa na maoni yake, ndio hivyo hivyo. Lakini yeye mwenye msanii wake ndiye aliona ni sahihi kabisa. Labda sasa wangemuweka kwenye chipukizi bora wa kike, alafu sasa Diki ndo aje asema hapana, msanii wangu sitaki mweke huko, ndo ingeonekana vibaya. Lakini walimuweka kwenye ngazi za juu kipindi huku chini hajapitia. Unajua kila kitu kinakuwa kwenye ngazi, unasikia hata kwenye football tunaanzaga sijui na watoto wadogo wa chini ya miaka 10 na sijui 10, sijui wa chini ya miaka 15, chini ya miaka 18, lazima mtu apitie hizo ngazi zote.
Labda ni umeshashiriki kwenye nyimbo nyingi, ni video ipi ambayo wewe unahisi ulifanya vizuri, I mean ulitendea haki kuliko video zingine?
Hapo sitonani kwa sababu kuna video ambayo nishashiriki kama bodyguard. Afu kuna video zingine ni video moja hadi sasa nishashiriki kama King Video. Unataka usema upande wa King Video, upande wa bodyguard?
Kote kote huko.
Kote kote. Video ambayo nilipataga credit nzuri sana ni kwenye Hisia. Hisia ya Joyless. Ya, mwende mkaangalie video kubwa ile. Afu nikashirikishwa mimi, sijui nikawekwa pale kuitendea haki, na video ni kali kabisa.
Ya haki.
Ya ile video sema tu ni kwenye mazingira hapa kwetu, lakini ingekuwa kwenye mazingira mengine. Bro, ile video ni kubwa. Wewe ulionaje kwanza?
Video yenyewe ni kubwa na ni kali kweli. Okay, big up kwa Tolo Pro. Lakini kuna nyimbo ya Stasha ambayo imetoka siku hizi ambayo inaenda kwa jina la Gwede, na kuna nyimbo ya Dogo Zoo ambayo ni Singeli. Madensa ambao waliocheza katika nyimbo ya Stasha OG na ambao walicheza katika nyimbo ya Dogo Zoo ni madensa, I mean ni madensa wamoja. Lakini hapo kwenye swala la udensa sio shida, cause madensa hawanaga upande. Kwenye swala la mavazi lilikaje? Nadhani uliangalia video ya Stasha na ukaangalia video ya Dogo Zoo, labda unahisi wapi ambapo director ambaye alidirect ile nyimbo ile alikosea? Sasa cause director ni mmoja. Yes, unamshauri nini ama una kipi cha kumwambia?
Ya, cha kwanza nataka niseme sijakaa sana kwenye hili sanaa na labda sielewi sana, lakini kuna vitu vichache ambavyo navielewa. Umu hapa hata kama tuko Nyarugusu tunaonekana kama vile sijui akili zetu zimeendelea zaidi ya, lakini kuna uhaba wa wale wanawake ambao wanaonekanaga kwenye mavideo. Kuna uhaba sana. Mimi naelewa hicho hadi sasa. Unasikia? Ndio maana utakuta huyu mwenye ameonekana leo ndio mwenye ameonekana kesho, kwa sababu labda ule ndo una uhakika wa kufanya naye hiyo kazi, labda kwao sijui wakoje, lakini mzazi wa hapa Nyarugusu akiona mtoto wake wa kike yuko anafanya vile, ashakuwa malaza tayari, na alafu watu wanaanza kumuongelea ongelea. Sasa nahisi director alikutana na hiyo changamoto, sio nahisi na najua, kwa sababu hata kama kuna kuonekanaga kwenye nyimbo ya Dogo Zuu, lakini ningeonekana kwa sababu nilikuwa na nani mle, nilikuwa na teki mle, unajua kushikilia kile kingoma ya kupiga piga, sikuonekana hiyo siku, unasikia. Lakini najua kipindi ambapo walikuwa wanaiandaa ile video nilikuwepo mimi kwenye kikao ya, unasikia. Kwa hiyo kulikuwa na uhaba, lakini pia kwenye labda walikosea, sijui labda kwenye manguo, ili manguo yaonekane vile vile tena ya. Lakini najua kwa nini hii sanaa haijalipa watu sana, eti tuseme huyu sijui huyu tumemtumia kwenye hii video tutamgharamia manguo nini. Inabidi sasa wale watu ambao wanaonekana pale wajiongeze. Kwa mfano kama mimi, video zote ambazo nishaonekana, hii nguo ishaonekana sana, hii ambayo nimevalia, kuna nyingine suruali yangu ambayo ishaonekana sana. Tofauti na hivyo zile nguo za kiasili asili kuna zenye jirudia kama sijui mara tatu sijui pale. Kwa hiyo sanaa letu sio kusema eti ilishaendelea sana, hapana, alijalipa ile sana, inakuwa tu ile ni ile sabuni kidogo. Kwa sababu ukipiga mahesabu eti nitawanunulia na manguo, bro, hatuwezi tukaweza. Yeah. Nyimbo kwa sasa ambazo zinaonekana zaidi tofauti na Founder ambaye ashafikisha mamilioni pale. Au wengine wote sijui ni makesi sijui mia ngapi, unasikia mamia 4 sijui mamia 5, unasikia. Ina maana tukingali na safari ya kuendelea. Yeah.
Okay. Natamani tungezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na swala la music, lakini twende kwa wale ambao wanaotaka kuja kujiunga na jimu ama wale wanawake ambao wanahitaji wafanye mazoezi, wanawezaje kukufikia na wanawezaje kuwasaidia wewe kama wewe?
Sawa, mazoezi ni muhimu kwanza kwa kila mtu. Si kwa mwanaume tu na kwa wanawake. Kuna hizi siku kuna wanaume, unajua kila mtu anakuwa na kitu ambacho anapendaga. Kuna wanaume ambao wanapenda kamnyweso, kuna wanaume ambao wanapenda chini, unasikia ya ni maisha yake na uwezo kamnani. Sasa kuna ile tabia utakuta mwanaume una kitambi kinafika huku, kinafunika mpaka zile sehemu zile edikota.
Kinafunika mpaka
Sio sawa hilo. Kuna vitu vingine ili vionekane sio mpaka vimulike na tochi mpaka mtu ana nani hivi, hapana.
Simama vionekane.
Ukisimama hivi vinaonekana pale ni edikota ile, wanaiona vizuri, unasikia. Kwa hiyo kama hutaki kutokewa na hilo, fika hapa. Unasikia, wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, fika hapa. Hii ndio King Gym. Ni hapa GD class ya 6 hii ya 8. Ya 8 hapa.
Unasikia? Ya utasaidiwa, tutapiga mazoezi. Na kingine, gym kwa sasa sio kusema eti tunakuwa na kazi nyingi hapa kambini, hapana. Lakini hiyo ndio sehemu ya wanaume kukutana ile jioni jioni, tunapiga mazoezi tofauti na wanawake labda watakutana kwenye umbea. Sisi tunakutana hapa tunapiga mazoezi, tunatengeneza mwili. Mwanaume mwenye anafanya mazoezi sio manufaa tu sijui hata umwa nini au mzaifu mzaifu, hapana. Lakini pia ukivalia kanguo, ukitupia kale kanguo kako kataonekana vizuri, utaonekana kijana kavaa pale. Unasikia? Kwa hiyo gym ina manufaa mengi.
Labda kwa mtoto wa kike inaweza ikachukua siku ngapi ama miezi mingapi kujenga shepu lile ambalo wanalotaka wao?
Ya, kwa watoto wa kike pia nishasema kuna wanawake ambao washakuwa na vitambi hizi siku. Ni vitu vipi ambavyo nilikuwa sizoei. Hapo nyuma tulikuwa tunazoea kwa wanaume, lakini hadi sasa na wanawake utakuta vitambi. Unakuta na tumbo ndio kubwa kuliko nyuma, hapana. Maisha kwa hivyo. Wewe mwanamke lazima uwe na nyuma. Sio tena tumbo tena ndio linakuja huku kama una ujauzito sijui miezi 6, hapana bana.
Kumbe kitambi.
Njoo utengeneze hapa, njoo utengeneze shape. Unajua sisi kama kuna wachache ambao wakingali kule nyuma kupenda sijui masura nini, hapana. Wengi tunapendelea huku kuonekane, ukipita unababaisha watu.
Nyuma. Wewe Harmonize ya?
Tuko kwenye kikundi chake.
Watoto wa Harmonize.
Tuko kwenye kikundi chake. Kwa hiyo fika hapa na tuna wanawake hapa, tuna kundi la wanawake ambao wanatengeneza na kizuri, ukimuuliza anakuambia hapana, mabadiliko nishaanza kuyaona, na sio mimi tu, hadi kwenye kitaa changu nikipita tu anasema fulani mbona ushabadilika? Mazoezi haya. Kwa hiyo na nyewe wanawake msijinani, msiogope, mfike hapa mpige mazoezi. Shida inakuwa gani ile mila yetu labda. Ya ukiona mwanamke mimi siwezi nikaenda mazoezini kwa sababu kipindi hao wanawake wanafikaga hapa watu wanashanga shanga. Na mwanamke naye anaenda kupiga mazoezi? Hapana, yeye hajaja kuvimbisha misuli kama mimi. Hapana, alikuja kutengeneza umbo lake na hapa linawezekana. Ya ndio hivyo.
Labda ushagawahi kupata fursa yoyote kutoka kwa mwanamke kufatana na mwili wako ulivyojazia na akakugei bure
Hizo fursa zinapatikana kama
sana?
hizo fursa zipo sana, zipo sana. Zipo sana. Shida tu ni
Kuna ule msemo ambao wanasema wanawake wengi wanapenda watu wa jimu, pengine limekaaje kwako?
sio wengi, kuna baadhi, kwa sababu wanawake wengi wanapendaga pesa bro. Wanapendaga pesa. Sio wanawake tu na si wanaume, kila mtu anapendaga pesa. Kwa hiyo kila mtu anapendeleaga akiwa kwenye mahusiano adate na yule mwanaume ambaye nani kashida anakasevu. Lakini pia kuna ingine engo. Kwa sababu kwenye maisha kwa kitu eti ni shida tu, kuna zingine shida ambazo hazihitaji pesa, wewe mwenyewe unazijua, kuna ingine engo. Kwa hiyo sasa wanawake wanakuwa wanajua mfanya mazoezi si zile pumzi ambazo unatengeneza hapa, lazima kwenye ile ingine engo yuko vizuri huyu. Kwa sasa huko sasa ndio maana wanapendeleaga. Kuna watu wa gym.
Jimu.
Kuna hiyo engo moja, lakini pia maisha yanakuwaga hivi, si unaona mwanamke anajikuaga anajisikia akiwa na mtu na mwanaume ule ni kama mlinzi wake. Na maana kukitokea kitu chochote kuhusu usalama wake yupo tayari pale kumfanya nini? Kumkinga yeye. Unasikia? Sasa hapo ndo maana mwanamke akitembea na mwanaume ambaye anafanya mazoezi, ana nguvu, mpiga jimu, anajisikiaga kama vile ametulia.
Anajiamini sana.
Anajiamini sana. Ndo maana sasa wanakuwa wanapendelea watu sana wapiga mazoezi sana kuliko watu wengine.
Neno moja kwa mashabiki ambao wanaotazama sasa hivi.
Okay, kwa mashabiki ambao wanatazama Varado TV, ya muendelee kufuatilia vipindi vya Varado TV ili mpate vitu kama hivi, usisubiri kuhadisiwa. Lakini pia kwa nyie watu wote ambao hamtaki mazoezi, karibuni, nasema tena karibuni hapa mtengeze nani midi yenu. Karibuni hapa kujiunga, ni pesa kidogo tu, walimu wapo, wapo wengine vijana hapa wafanya mazoezi watakusaidia, utakuwa sawa. Mazoezi sio kusema eti ni kutengeneza mwili tu ili ukivaa nguo uonekane vizuri, hapana. Lakini pia mazoezi ni kinga. Maradhi udogo vidogo avuta kusumbua. Lakini pia mazoezi pia anafanyaga mtu awe sharp, ina maana anakuwa na uharaka fulani, ina maana sio mnyonge mnyonge, unasikia? Ina maana mazoezi yana vitu vingi vizuri. Ndio hivyo, karibuni. Ukitaka hapa nipigie, kaka Juma yupo, sema tu huyu kijana hajaongeza hako au kwa jina ukilitaja unaongeza kaka, kwa sababu mimi ni kakao. Unasikia? Unasikia? Kwa karibu hapa sio mimi tu, kuna wengine watafanyisha mazoezi na mambo yatakaa sawa.
Au sio bana, nadhani umemsikiliza kaka Juma.
Ongeza heshima hiyo.
Yes, bana, unakaribishwa, walimu wapo kwa wewe mwanamke ambao una kitambi. Yes, unaishije na kitambi wakati kuna sehemu ya kutoa kitambi? Achana.
Au unakuwa na shepu ambayo eleweki aje kipindi gym ipo. Siku hizi vijana wanapenda shepu.
Okay. Au sio bana?
Wanapenda, tunapenda shepu. Acha nini? Tunapenda shepu, ndio tengeneze shepu. Mwanamke lazima ukipita watu shingo zifanye nini? Zigeuke. Sasa zitageukaje na hiyo makalio yako yenye hayaeleweki?
Na kitumbo kikubwa mbele.
Kitumbo kikubwa mbele, ukivaa nguo haikupendezi hata. Lakini kuna kitu unaona mazoezi. Labda kuna wengine kweli ambao wanapataga shepu, akizaliwa tu anazaliwa kake na kashepu kazuri, eh? Ya, lakini pia mwanamke akifika gym, uangalie wanawake wote ambao wanapigaga gym, utakuta shepu iko sawa. Wewe mwenyewe ushawahi kushuhudia. Sasa anakuaga anakupatia mtu laza ya kumwangalia. Hadi wewe unajisifu, unasifu, nimepewa macho acha niangalie. Yaani macho yanafurahia na ubongo unafurahia. Kwa hiyo wadada zetu karibuni mfanye mazoezi. Vijana wenzangu karibuni. Wa baba zetu karibuni. Hii sio ya vijana, gym haikuwa vijana tu. Hapana, ya kila mtu yoyote na mzee. Karibu piga mazoezi, karibu hapa. Sehemu ipo hapa, vyuma ni vingi, walimu ni wengi pale wapo. Sio gisu wamekaa pale, wamekaa chonjo wanawasubiri nyie. Na wale vijana wapendaga sana wanawake. Kukiwa wanawake, Wanapigaga gym hadi kutaka kufa.
Kweli eh? Kwa hiyo vijana wa kiume kukiwepo wanawake ndo wanaongezeka hapa.
Wanaongezekaga tena hapo na bidii sana. Na bidii sana hadi sio wazee wanatufukuza, hapana, nyie tokeni hapo.
Sana.
Mimi napitaga nakaa chini, wao wanapiga sasa.
Au sio bana?
Unajua wanaume wanapendaga sifa sana. Akiona mwanamke mwanaume, Na mtu mwenye hawezi kupiga na kuambia dogo, anakuita dogo na wewe ni kaka yake.
Yeah.
Lakini unakubali tu.
Kweli. Bana, shukrani sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mr. Baro, the King of all Black Men underscore the worldwide one, that's my name. Nilikuwa na Juma, kaka Juma. Behind the camera si mwingine ni Baresa.